Welcome to my YouTube channel. Thank you for joining. If you are new viewer, please subscribe. If you are returning viewer, just like, share and comment. I hope mko salama. Pia mimi niko salama. So huyu jangili, huyu anajiita Jangili Dozi, ndo alifanya DCI Fred aweze kuchejiwa job, aweze kupigwa transfer. Juu mlimsikia akisema kwamba wanakuanga wameweka askari kwa mfuko. Yaani askari tu akipewa pesa anakubali. Alafu tena wewe ukikataa yani but unajuanga kuna askari wenye hawezi kubali pesa, yani hawezi kubali corruption. So DCI Fred alikuwa the best, hakuwa anakubali corruption. But juu huyu Jangili Dozi wanashirikiana na kina OCS, na OCS ni mkubwa na wanashirikiana na wakubwa wengine huko. So wakapanga, ikabidi wamepanga DCI Fred aweze kupigwa transfer. Na akapigwa transfer ndo akina Jangili Dozi waweze kufanya biashara zao vizuri. So huyo jangili ameweza kuqualify na kuconfirm ya kwamba ando wanakwanga wakilipa makarao, yani mapolisi, ndo wakubali waweze kufanya biashara. Juu anasema kwamba hata kuna mapolisi wengine walikuwa wamekuja na walikuwa wameleta shida, but after kuwapea pesa wakatulia. So alikuwa nadhani akina Charles bado ni kama hao maskari, but Charles are the best in a game. We are looking for justice. Lazima tupate champion. Hatuwezi kubali pesa. Asi maaskari wa hongo. Mi naweza ambia Charles usiachilie huyo jangili. Huyo jangili ni mbaya sana. Afanye venye atafanya hadi huyo jangili aweze kufungwa hata kama ni maisha. So guys, tumeweza kujua ya kwamba huyo Jangili Dozi na kina OCS ndo alifanya DCI Fred aweze kupigwa transfer na kupotelea, ndo hao majangili waweze kuendeleza na biashara zao. So guys,